Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Ezekiel Kuhoga na kwa mara nyingine tena niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa kuhusu UTT Amis, au sio? Nadhani wote mnakumbuka nimediscuss kidogo kwenye session iliyopita kwamba moja kati ya malengo ya msingi kwa kila mtu ambaye anataka kuingia kwenye uwekezaji, cha kwanza ni taarifa kuhusu usalama wa ile eneo, kwamba anapokwenda kuweka fedha zake au mali zake anajiridhishaje na usalama. Lakini baada ya hapo sasa ndio anakuja mambo mengine kama kupata faida pamoja na michakato ya msingi kwamba anatakiwa afuate hatua gani. Hii ndio sababu kubwa ya mimi kuanza kuleta hii session mbele yako. Lengo iko ni kukupa taarifa zaidi kuhusu UTT Amis, na nikakwambia kwamba this time sitatumia ile option ambayo inafanyika na watu wengi kwamba nasoma naandaa presentation na kuja kufanya presentation. Hapana, tunapita wote kwenye website, tunataka kuona UTT kwa lugha yao wenyewe wanazungumzaje, au sio? Lakini nakwambia hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza ya mkakati wetu. Hatua ya pili, baada ya kumaliza kupitia hatua zote muhimu, nitawatafuta watu wa UTT kama wakinikubalia kuweza sasa kuwasikiliza na kuwauliza maswali, na maadam tumeshapitia kwenye website, tuna taarifa zote muhimu, tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata maswali mazuri na imara kwa ajili ya kuwasiliana nao. Na nitakapoanza kuwatafuta, nitahakikisha hizi sessions zinakuwa live ili wewe unaweza kusikiliza, uweze kuuliza maswali wakati huo huo session ikiwa inaendelea, na waweze kujibu. Baada hapo, ninaamini utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba unafanya maamuzi mazuri ya uwekezaji, kwanza kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza taifa, au sio? Kabla sasa sija kupeleka moja kwa moja kwenye discussion, ningetamani kukufahamisha kwamba natumia Canva app inaitwa Canva kwa ajili ya kudesign graphics zangu mbalimbali ambazo nimekuwa nikishare kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo thumbnails, ikiwemo graphics quotes zile za kawaida, flyers fulani fulani. Kwa hiyo Canva ni app moja rahisi sana kutumia, au sio? Na kuna free version na kuna paid version, au sio? Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuingia ukajionea kwenye eneo la description hapo nitaweka link ya hiyo app ya Canva ambapo utatumia hiyo kuweza kuifikia haraka haraka, alafu just go through it, au sio? Wao wana templates mbalimbali katika mitandao mbalimbali. Kwa hiyo unachofanya tu wewe ni kuchagua template yako, una customize, unaweka picha, unabadilisha text, unabadilisha labda na rangi kidogo, na it's very very fast. Graphics zangu 99% natumia simu yangu kuweza kutengeneza, au sio? Kwa hiyo unaweza ukajaribu hivyo. Lakini pia sasa kama haujafanikiwa kuona session ya kwanza kabisa kwenye hii coverage ya UTT, tafadhali pia hapo kwenye eneo la link nitakuwa nimeweka eneo la description, nimeweka link pia ya video ambayo imepita. Kwenye video ambayo imepita tumediscuss sana sana kuhusu UTT yenyewe manake ni nini, lakini pia kina nani wanahusika na usimamiaji wake. Tukapitia board of directors, tukapitia management pale, tukaangalia visions pamoja na mission yao ikoje na misingi yao, au sio? Leo nataka tu nikupeleke kwenye kitu inaitwa values, au sio? Hii ndio website yao kama haujaona bado. Kwa hiyo tulipitia hapa kwenye kuhusu sisi, about us, na tukawa tumepitia hizi section zote kwa pamoja. Leo natamani tuweze kupitia kwenye mifuko. Kama unavyoweza kuona hapo, mifuko iko sita, au sio? Na pia nitajitahidi kwa haraka haraka, pia nitapitia mpaka hapo kwenye huduma, Fund Management Services pamoja na UTT Wealth Management. Hii website yao iko kwenye lugha mbili, kuna lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Mimi nimeona ni prefer nije kwenye lugha ya Kiswahili. Unaweza kuja hapa ukachagua Kiingereza ama Kiswahili. Yes, natamani kutumia Kiswahili kwa sababu wasikilizaji wangu wote mnatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo naomba niwapeleke moja kwa moja ili tusiweze kupoteza muda sana. Sawa. Kwa hiyo tunapitia hii mifuko sita. Huku ndiko ambako fedha zako zinakwenda kwa wewe ambao unaamua kuwekeza kupitia kwenye mifuko. Kwa hiyo tuangalie sasa mifuko ni kitu gani na inafanya nini. Tuanze na huu mfuko wetu hapa. Okay, sasa huu mfuko wa Umoja, ngoja tu nipitie haraka haraka. Inasema mfuko wa Umoja ni mfuko wa kwanza kuanzishwa na UTT Amis mnamo tarehe 16 Mei 2005. Umoja ni mfuko wa wazi ambao tangu kuanzishwa kwake mwezi Mei 2005 una miaka 17 sokoni. Mfuko unawekeza katika hisa zilizoorodheshwa na maeneo yenye vipato vya kudumu. Au si hapo kuna pointi moja muhimu na mimi nitakuwa naandika pembeni, sitajadili lakini naandika pembeni ili nikija kupata muda tuweze kupata muda wa kuweza kudadafua. Wamesema hapa huu ni mfuko wa wazi, maanake wanaita open ended, au sio, open ended fund.
Tutakuja kupata muda wa kuweza kudadavua wana maana gani kusema mfuko wa wazi. Malengo ya mfuko. Mfuko wa Umoja unalenga zaidi wawekezaji wenye malengo ya muda wa kati na mrefu, jambo ambalo huwawezesha kupata muda wa kutosha wa kujiwekea akiba na kukuza mtaji kupitia uwekezaji. Mfuko wa Umoja humpa mwekezaji hamasa na kumjengea desturi ya kujiwekea akiba na kupata faida inayotokana na uwekezaji kwenye soko la mitaji na dhamana nchini. Ukwasi ama kuuza vipande. Ehe, sasa hii ni kitu gani? Malipo ya mauzo ya vipande yanashughulikiwa ndani ya siku 10 za kazi baada ya kupokelewa, au sio? Malipo ya mauzo ya vipande yanashughulikiwa ndani ya siku 10 za kazi baada ya kupokelewa. Ukiuza vipande vyako unalipwa ndani ya siku 10 za kazi baada ya kupokelewa. Fedha zinatumwa moja kwa moja kwenye akaunti ya benki ya mwekezaji. Nani anaruhusiwa kuwekeza? Wawekezaji wote, ikiwa ni pamoja na watu binafsi, taasisi, makampuni na vikundi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Manake kila mmoja, hata wewe unanisikiliza sasa hivi unayo hiyo fursa ya kuanza kuwekeza huku. Sera ya mifuko. Shuka chini kidogo, anasema mfuko unaruhusiwa kuwekeza kwenye hisa zilizoorodheshwa. Sasa hapo kuna neno zilizoorodheshwa. Hii pia ni feature nyingine ya kufuatilia, kwa Kiingereza wanaita listed stocks. Hii na yenyewe tutakuja kutafuta siku ya maelezo. Actually tunaweza tukaja, haya yakawa ndio maswali sasa ya kuanza kuwauliza wahusika nikija kuanza kutafuta baadaye. Kwa anasema mfuko unaruhusiwa kuwekeza kwenye hisa zilizoorodheshwa ikizingatiwa kuwa kiasi cha pesa kinachowekezwa kwenye sehemu hiyo kisizidi 50% ya uwekezaji wote wa mfuko na 50 inayobaki inawekezwa kwenye dhamana mbalimbali za serikali zenye ukomo tofauti, hatifungani za kampuni binafsi na kwenye akaunti za amana. Nitasoma tena sera ya mfuko huu, mfuko wa Umoja inasema kwanza, mfuko huu unaruhusiwa kuwekeza kwenye hisa zilizoorodheshwa. Kwa hiyo unapowekeza kwenye mfuko, fedha zako sehemu fulani zinakwenda kwenye listed stocks ama hisa zilizoorodheshwa. Alafu inazingatiwa kuwa kiasi cha pesa kinachowekezwa kwenye sehemu hiyo kisizidi 50%. Kwa 50% goes to listed stocks. Alafu inayobakia 50% inawekezwa kwenye dhamana mbalimbali za serikali zenye ukomo tofauti. Hizi dhamana za serikali wanaita treasury, government treasury bonds, na zenyewe nitapata muda wa kuja kuzidadafua. Ehe, halafu nimeishia wapi? Zenye ukomo tofauti, hatifungani za kampuni binafsi, hatifungani kwa Kiingereza wanaita bonds za kampuni binafsi, lakini pia na kwenye akaunti za amana. Hii akaunti za amana hata sikumbuki ni kitu gani. Ehe, haya. Siri za mfuko wa Umoja. Sifa. Vipande vinauzwa kwa thamani halisi. Vipande vinauzwa kwa thamani halisi, hakuna gharama za kujiunga. Kwa hiyo kama kipande ni shilingi 100, unaingia kwa shilingi 100. Umiliki wa mtu mmoja mmoja au umiliki wa pamoja unaruhusiwa katika mfuko huo. Kiwango cha chini cha kujiunga ni vipande 10 tu, au sio? Gharama za kujiondoa inayotozwa ni 1% ya thamani halisi ya kipande. Urahisi wa kujiunga na kutoka ni manunuzi na mauzo hufanyika katika kila siku ya kazi. Kwamba kuna urahisi wa kujiunga na kutoka kulingana sasa na manunuzi na mauzo ambayo yanafanyika kila siku ya kazi. Mauzo ya vipande yanaruhusiwa na mwekezaji atapata fedha ndani ya siku 10 za kazi baada ya ombi la kuuza vipande kupokelewa katika ofisi za UTT Amis. Sawa. Alafu mfuko unaruhusu uhamishaji wa vipande kutoka kwa mwekezaji mmoja kwenda kwa mwekezaji mwingine. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi unataka kumrithisha mtoto uwekezaji wako, unafanya kitu kinaitwa transfer, au sio? Mwekezaji akifariki, mrithi, mwakilishi au mwombaji wa pili ataruhusiwa kuendeleza uwekezaji huo. Vipande vinaweza kutumika kama dhamana ya mkopo katika taasisi ya fedha. Watu wengi wamekuwa wanauliza, je, naweza nikatumia hisa ama hatifungani? Sasa kwenye upande wa hisa na hatifungani zile ambazo unanunua moja kwa moja, labda CRDB ama NMB, sijui, nafuatilia, lakini nikipata jibu nitakuja kuwajuza. Lakini kupitia UTT imejieleza wazi kwamba una uwezo wa kutumia hivyo vipande, au sio, kama dhamana ya mkopo katika taasisi ya fedha. Hakuna kiwango cha juu cha uwekezaji, unaweza ukaweka vile ambavyo unaweza ukaweka. Ehe, alafu anasema jinsi ya kuwekeza au kununua vipande.
Kupitia simu yako ya mkononi, piga nyota 150 nyota 82 leli kufungua account na kisha kamilisha usajili kwa kujaza fomu na kuifikisha katika ofisi za UTT Amis au kutumia kwa barua pepe uwekezaji@uttamis.co.tz. Endelea kuwekeza kupitia benki au mtandao au mitandao ya simu kama M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na T-Pesa. Kigezo cha ufanisi. Mjumuiko wa utendaji wa faharisi kwenye soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na faida dhamana ya serikali ya miaka 7. Hicho ndio kigezo cha ufanisi wake, kwamba ni mjumuiko wa utendaji wa faharisi. Sijui faharisi ni kitu gani. Kwenye soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na faida ya dhamana ya serikali ya miaka 7. Hali ya utendaji wa mfuko wa Umoja, hapa chini naona wametuwekea graph kidogo. Chati namba 1, ukubwa wa mfuko wa Umoja na thamani ya kipande hadi tarehe 30 Juni 2022. Kwa hiyo ni taarifa ya mpaka mwaka 2022. Kwa hiyo unaona kuna muda mrefu hapo wanatakiwa update taarifa zao. Ya upande wa huku unaona kuna ukubwa wa mfuko wa shilingi mkubwa wa mfuko shilingi bilioni. Kwa hiyo mpaka hapa wameweka maximum bilioni 350, ambapo kwa hapa inaonyesha wamefika mpaka bilioni 289 mwaka huu 2022. Kwa sasa hivi itakuwa imeongezeka sana. Alafu thamani ya kipande mpaka mwaka huo ilikuwa ni kwenye shilingi nadhani 800 na kidogo, labda 800 kama 50 hivi. Halafu taarifa ya mwisho kwenye hii page inaonyesha mwaka wa fedha kuna 2018, 19, 20, 21 na 22. Faida kwa mwaka, hapa wanaonyesha faida ambazo zimepatikana katika kila mwaka. Kwa hiyo kuna faida kwa mwaka hadi kufika June. Kwa hiyo mwaka 2018 tuna asilimia 14.5, mwaka 2019 walipata hasara, mwaka 2020 kapata faida ya asilimia 10, mwaka 2021 asilimia 17 almost, 2022 almost 13 profit. Alafu faida ya kigezo cha ufanisi. Sasa hii faida ya kigezo cha ufanisi sijui ni kitu gani, nadhani pia ni swali lingine la kuja kuuliza wana maana gani, au kama wewe unanifuatilia unaelewa maana yake kitu, tafadhali weka comment yako hapo chini uniambie hichi kitu anasema faida ya kigezo cha ufanisi ni kitu gani. I have no idea. Nitaandika hapa pembeni faida ya kigezo cha ufanisi. Alafu sasa hapo tulikuwa tumemalizana na mfuko wa Umoja, au sio? Twende kwenye mfuko unaofuata. Hapa mifuko ya kadhaa, naona kuna muda tutakula, lakini naomba nikupitishe kwenye mifuko yote tafadhali. Naomba nikupitishe tu kwenye mifuko yote, nadhani tutatumia mpaka dakika 30 hivi na kidogo. Mfuko wa Wekeza Maisha, kwa hapa tunaenda kwenye mfuko sasa wa Wekeza Maisha, au sio? Mfuko wa Wekeza Maisha ni mfuko wa pili kuanzishwa na UTT Amis na ilizinduliwa mnamo tarehe 16 Mei 2007. Mfuko ulitimiza miaka 10 na kuiva mwaka 2017. Mfuko wa Wekeza Maisha unatoa faida za aina kubwa mbili, ambazo faida ya kwanza ni faida ya kukuza mtaji pamoja na bima ya maisha kwa wawekezaji. Hii ni bima ya maisha kwa wawekezaji. Mfuko unawekeza katika hisa zilizoorodheshwa na maeneo yenye vipato vya kudumu, au sio? Kwa hiyo kuna listed stocks pamoja na fixed income sources. Kwenye hisa zilizoorodheshwa nimeshaandika pembeni, tutakuja kuongea na wataalamu watufafanulie kwa lugha rahisi kwamba wana maana gani wanaposema hisa zilizoorodheshwa. Malengo ya mfuko ni mfuko wa wazi wenye lengo la kukuza mtaji, au sio? Lengo lake kubwa ni kukuza mtaji. Alafu okay, wanaendelea kumbe hapa na text zimebadilika, nikawa nimejua sentence imeishia hapo. Na kutoa faida za bima ya maisha, bima ya ajali, bima ya ulemavu wa kudumu na gharama za mazishi. Hizi ni faida kubwa sana ambazo kama mwekezaji inatakiwa uzifahamu, au sana hata wewe ambaye uwekeze inabidi uzifahamu ili uweze kupima uzito. Kumbe kuna faida za ziada ukiwekeza kwenye huu mfuko wa maisha. Zaidi ya asilimia 99 za fedha za wawekezaji wa mfuko wa Wekeza Maisha huwekezwa kwenye masoko mbalimbali ya fedha na 1% kwa ajili ya malipo ya bima. Kwa hiyo asilimia 99 zinaingia kwenye uwekezaji, 1% inaingia kwenye bima. I say this is fantastic, fantastic. Nani anaruhusiwa kuwekeza na umri wa kuingia? Hili swali moja muhimu sana. Mfuko uko wazi kwa Mtanzania mkazi na asiye mkazi mwenye umri wa miaka 18 mpaka 55.
Kwa huwa hauchagui uwe ni wa ndani uwe ni wa nje. Twende kwenye ukwasi ama kuuza vipande. Mwekezaji ataruhusiwa kutoa sehemu ya uwekezaji wake baada ya kudumu kwa miaka 5 katika uwekezaji, na ataruhusiwa kutoa kiasi chote baada ya kudumu kwa miaka 10 katika uwekezaji. Naomba nisome tena hii sentensi moja muhimu sana. Mwekezaji ataruhusiwa kutoa sehemu ya uwekezaji wake baada ya kudumu kwa miaka 5 katika uwekezaji, na ataruhusiwa kutoa kiasi chote baada ya kudumu kwa miaka 10 katika uwekezaji. Malipo ya mauzo ya vipande yatashughulikiwa ndani ya siku 10 za kazi baada ya kupokelewa fedha, zinatumwa moja kwa moja kwenye akaunti ya benki ya mwekezaji. Sera za mfuko. Mfuko unaruhusiwa kuwekeza kwenye hisa zilizoorodheshwa ikizingatiwa kuwa kiasi cha pesa kinachowekeza kwenye sehemu hiyo kisizidi 40 ya uwekezaji wa mfuko na 60 ikabaki kuwekeza kama dhamana mbalimbali za serikali kwenye ukomo tofauti, hatifungani za kampuni binafsi na kwenye akaunti za dhamana. Naomba nisome tena. Mfuko unaruhusiwa kuwekeza kwenye hisa zilizoorodheshwa, au sio, ikizingatiwa kuwa kiasi cha pesa kinachowekezwa kwenye sehemu hiyo kisizidi 40, au sio, ya uwekezaji wote, na asilimia 60 inayobaki inawekeza kwenye dhamana mbalimbali za serikali zenye ukomo tofauti, hatifungani za kampuni binafsi na kwenye akaunti za dhamana. Siri za mifuko. Watu binafsi hivi, kwa nini nasoma siri sana? Akili yangu imekomaa kwenye siri. Hizi ni sifa za mifuko. Sifa za mifuko namba 1, watu binafsi wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 55 ndio wanaoruhusiwa kujiunga. Namba 2, mfuko unaruhusu umiliki wa mtu binafsi tu. Kwa hiyo hakuna zile mambo ya institution ama kampuni au nini, ni mtu binafsi tu. Mfuko unatoa fursa za aina mbili za mpango wa kuchangia ama kuwekeza. Namba 1, kuchangia kwa awamu, lakini namba 2, kuchangia kwa mkupuo. Sasa hapa kwenye kuchangia stage hiyo pointi zinaendelea ama ni wanazungumzia kwenye kuchangia kwa mkupuo. Wanasema vipande vinauzwa kwa thamani halisi ya wakati huo. Kwa hiyo thamani inabadilika vipande kama tulivyoona kwenye graph, au sio? Ila kwa hiyo kwa wakati huo inauzwa kwa thamani halisi, haulipii gharama ya kujiunga. Mfuko unampa fursa mwekezaji kuwekeza kwa mpangilio maalum. Mwekezaji anaweza kuchagua kuchangia kila mwezi, mara mbili kwa mwaka au mara moja kwa mwaka. Kiwango cha kuwekeza. Kiwango cha chini kwa uwekezaji kwa miaka 10 ni shilingi milioni 1 ambacho kinaweza kuwekeza kwa awamu au kwa mkupuo. Kiwango cha chini cha uwekezaji kwa miaka 10 ni shilingi milioni 1 ambacho kinaweza kuwekezwa kwa awamu au kwa mkupuo. Kiwango cha chini cha uwekezaji kwa awamu ni shilingi 8,340 kila. Nadhani sehemu kubwa sana Watanzania wanaweza wakaanza kufanya uwekezaji. Lakini pia hakuna kiwango cha juu cha uwekezaji, lakini mafao ya bima ya maisha hayatazidi shilingi milioni 25. Hakuna kiwango cha juu cha uwekezaji, lakini mafao ya bima ya maisha hayatazidi milioni 25. Gharama za kujitoa kwenye mfuko. Ikiwa unataka kujitoa kwenye mfuko, hizi ndo gharama zake. Cha kwanza, 2% ya bei ya kipande baada ya miaka 5. Lakini hakuna gharama za kutoka baada ya miaka 10. Kwa hiyo ukitaka kutoka ndani ya ile miaka 5 kabisa unapigwa hiyo 2% kama fee. Ila kama ukitoka baada ya miaka 10 unatoka bila gharama yoyote. Mafao ya bima yanayopatikana ni kuna bima ya maisha, kuna bima ya ulemavu wa kudumu na kuna bima ya ajali. Mafao ya bima ya maisha, kifo au ulemavu wa kudumu. Mpango wa mafao ya bima ya maisha, kuna kifo pamoja na ulemavu wa kudumu. Anasema mpango wa kuwekeza kwa awamu. Kinga ya bima ya maisha ina thamani sawa na kiasi kisicholipwa na mwekezaji kwa muda uliosalia katika mpango wake wa uwekezaji. Naomba nisome tena sentensi kidogo imekaa kiutata utata. Kinga ya bima ya maisha ina thamani sawa na kiasi kisicholipwa na mwekezaji kwa muda uliosalia katika mpango wake wa uwekezaji. Kwa hiyo nadhani kama kuna kiwango fulani utakao uchangie, ikatokea umepata kifo ama ulemavu, kwa hiyo bima yao wao wanajazilizia ile sehemu ambayo hujaweka. Wanajazilizia kwa sababu labda ya kifo ama ulemavu, wao wanajazilizia pale. Kwa hiyo muhimu, kiwango cha juu kinacholipwa ni shilingi milioni 25. Kwa hiyo wao wanajazilizia maximum milioni 25 kwenye kiwango ambacho wewe hujafanikiwa. Kwa hiyo nadhani unaweka kama lengo fulani, unatakiwa uweke labda tuchukulie milioni 50, huu ni mfano tu, milioni 50, lakini umetoa milioni 5, imebakia 45. Wao wanakuja kujazilizia maximum milioni 25. Kwa hiyo wataweka milioni 25 alafu Kama ilikuwa iko chini ya milioni 25, maana yake watakava sehemu ambayo imebaki. Kama ilikuwa zaidi ya hapo, wanaweka hii alafu inakuwa imeishia hapo. Namba 2, mpango wa kuwekeza kwa mkupuo. Kinga ya bima ya maisha ina thamani sawa na kiwango alichochagua mwekezaji. Muhimu, kiwango cha juu kitakacholipwa ni milioni 25. Mafao ya bima ya ajali, mwekezaji atalipwa 20% ya kiwango kilichokusudiwa katika mpango wa uwekezaji. Hata hivyo, kiwango cha juu kitakacholipwa ni shilingi milioni 5. Mafao ya gharama za mazishi, kila mwekezaji atalipwa shilingi 500,000 kama gharama za mazishi, au sio? Kwa ajili ya mazishi endapo atafariki bila kujali kiwango alichowekeza. Naomba nisome tena. Mafao ya gharama ya mazishi, kila mwekezaji atalipwa shilingi 500,000 kwa ajili ya mazishi endapo atafariki bila kujali kiwango alichowekeza. Atafariki, kwa wao wanakupatia 500,000 bila kujali kiwango ambacho umefanyaje, umewekeza. Mafao haya yatalipwa kwa ajili ya wawekezaji watakaoingia wakati wa mauzo ya mwanzo tu. Mafao haya yatalipwa kwa ajili ya wawekezaji watakaoingia wakati wa mauzo ya mwanzo. Kama mwekezaji atakaa kipindi chote cha uwekezaji wake, atapata faida ya mkono wa pongezi ikiwa amechangia michango yote kwa wakati na mwekezaji hakuuza vipande vyake katika kipindi chote cha uwekezaji. Okay, mkono wa pongezi wameelezea ni kama ifuatavyo. Namba 1, mpango wa kuchangia kwa awamu, 5% ya kiwango kilichokusudiwa katika mpango wa uwekezaji. Kwa hiyo mojawapo ya pongezi unapata 5% ya kiwango kilichokusudiwa katika mpango wa uwekezaji. Lakini namba 2, malipo ya kuchangia kwa mkupuo, 7% ya kiwango kilichokusudiwa katika mpango wa uwekezaji. Kwa kama 5% kwa wale wanaochanga kwa awamu, ila kwa wale wanaotoa kwa mkupuo unapata 7% ya kiwango kilichokusudiwa kama mkono wa pongezi. Vipande vya mfuko huu haviruhusiwi kuhamishwa kutoka kwa mwekezaji mmoja kwenda mwingine au kutumika kama dhamana ya mkopo. Kwa hiyo ni tofauti na ule mfuko wa umoja. Kigezo cha ufanisi: mjumuiko wa utendaji wa faharisi kwenye soko la hisa ya Dar es Salaam pamoja na faida ya dhamana ya serikali. Hii faharisi lazima nije kuuliza ni kitu gani, au sio? Mjumuiko wa utendaji wa faharisi kwenye soko la hisa ya Dar es Salaam pamoja na faida ya dhamana ya serikali ya miaka 7. Jinsi ya kuwekeza ama kununua vipande kupitia simu yako ya mkononi, piga nyota 150 nyota 82 leli kufungua account, kisha kamilisha usajili kwa kujaza fomu na kuifikisha katika ofisi za UTT Amis au kutuma kwa barua pepe kupitia email uwekezaji@uttamis.co.tz. Endelea kuwekeza kupitia benki au mitandao ya simu kama M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, HaloPesa na T-Pesa. Hali ya utendaji kwa mfuko wa uwekeza maisha uko kama ifuatavyo. Pia kuna grafu hapa. Chart namba 1, ukubwa wa mfuko wa uwekeza maisha na thamani ya vipande hadi tarehe 30 Juni 2022. Okay, kama tunavyoona, kama ilikuwa tule ya kwanza hapa kuna upande huu anaonyesha ukubwa wa mfuko kwa billion shillings, au sio? Kwa hiyo unaona scale wameenda mpaka bilioni 5, ila size inaonyesha mpaka kufikia mwaka 2022 ilikuwa imefika kwenye hapa ni kama bilioni 4 hivi, au sio? Bilioni 4 hivi. Lakini thamani ya kipande kwa wakati huo 2022 nadhani ilikuwa kwenye kama 700. Kwa hiyo ulikuwa unanunua kipande kimoja kwa shilingi 700. Ehe, alafu chini kabisa wanatuonyesha faida ya huo mfuko kuanzia mwaka 2018 mpaka 2022. Tukianza na faida kwa mwaka hadi kufika Juni mwaka 2018 kulikuwa na faida asilimia 8.4, mwaka 2019 kulikuwa na asilimia 11 faida, mwaka 2020 asilimia 24 faida, mwaka 2021 asilimia 26 almost, mwaka 2022 asilimia 14 faida. Kigezo linganifu hapa tena sasa sijui ni kitu gani. Haya ni maswali nitakuja kuuliza wataalamu wenyewe wana maana gani. Unaona hapo wameweka 4.5 alafu kwa kuna minus 3.2, sijui wanalinganisha na kitu gani. 1.5 alafu kuna 8.1 na 8.7. Maisha na kigezo cha ufanisi kwa mwaka wa fedha ulioisha Juni 2022. Ya, naona zimeishia hapo. I say, nadhani naomba niishie hapo kwa sababu mpaka sasa hivi muda umeshaenda na ni matamanio yangu kufanya hizi episode ziweze kuwa fupi ili kuhakikisha kwamba ninyi mnaweza kufanyaje, mnaweza kufuatilia vizuri bila kupoteza muda mwingi kwenye hizi session.
Au sio? Ya, kwa hiyo naomba nishie hapa kwa siku ya leo. Naomba nishie hapa kwa siku ya leo, na kama huja subscribe hakikisha kwamba una subscribe, au sio? Hakikisha una subscribe ili kuendelea kufuatilia session ambazo zinafuatia, lakini pia share na mtu mwingine kwa sababu hizi ni taarifa muhimu vibaya sana, au sio? Hizi ni taarifa muhimu vibaya sana ambapo natamani kila mtu ambaye yupo na natamani kuweza kuendelea mbele akaweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye uwekezaji huu ambao unaendelea. Hii ni fursa moja nzuri sana, na tumeona kama kwenye huo mfuko wa maisha kuna fursa za kuweza kupata pia hata bima. Ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Ya, ila nadhani kwenye hii mifuko pia nitaweka kwenye malengo kwamba lazima nipate mtu pia kuweza kutuelezea hasa mfuko huu wa pili, mfuko wa maisha, kwenye hizi bima wana maana gani hasa kwenye hizi bima, au sio? Bana, shukrani sana. Naomba nishie hapa na niwatakie wakati mzuri, au sio? Bye bye.